Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Usiku wa jana kabla ya kuelekea kwenye birthday party ya Romy Jons, official DJ wa Diamond Platnumz, lakini pia vice president wa WCB Wasafi, bana, ilizagaa clip ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa na ex girlfriend wake, namzungumzia Tanzania sweetheart Wema Sepetu, lakini pia na marafiki zao wengine, ikiwaonyesha wako kama wanasherehekea hivi kwa pamoja, na kwa nyuma yao inasikika wimbo wa Major Lazer ambao unaitwa Particular. Ni clip ambayo imeleta maswali mengi sana kwa baadhi ya watu ambao wameiona, na wengine wakianza kusema labda inawezekana kuna mahusiano yamerejea kati ya Diamond pamoja na mwanadada Wema Sepetu kutokana na ukaribu wao ambao unawaonyesha wakiwa pamoja. Lakini tukumbuke tu kwamba Wema Sepetu yeye mwenyewe ameshawahi kusema kwamba ukaribu wake na Diamond kwa sasa ni kwa sababu ni bosi wake, kwa sababu anatarajia kuwa moja ya watu ambaye atakuwa anafanya kazi chini ya Wasafi Television. Lakini pia aliwahi kusema kwamba yeye na Diamond kwa sasa wamebaki kama marafiki, lakini maswali ni kwamba kwa nini wamekuwa karibu kwa mara nyingine tena? Hiyo ni moja ya vitu ambavyo watu wengi wanajiuliza, na inaonyesha wako na furaha wakiwa pamoja zaidi. Ni clip ambayo imeleta maswali mengi sana kwenye mitandao ya kijamii na baadhi ya watu wakaanza kutupia comments baada ya kuiona hiyo clip, kila mmoja akiwa na mtazamo tofauti. Lakini muda mchache tu baada ya hiyo clip kuonekana kwenye mitandao ya kijamii kupitia Insta story ya Diamond Platnumz, alikuwa ameposti maneno ambayo yanasomeka kama imekuuma jibebe, akamalizia na emoji vya moto moto, na ikaonekana kama ni bango ambalo linapelekwa kwa mtu ambaye inawezekana alikuwa ameumia baada ya kuona clip hiyo kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha Diamond pamoja na Wema Sepetu, na zikaibuka comments nyingi sana. Miongoni mwa comments ambazo naziona ni ya pamoja ya Feti J ameandika, madam akikutana na domo hata yule awe yupo period inaweza kukata mara moja, maana anajikuta innocent sana akiwa na huyo simba wa mtaani. Lakini Ali Fali amesema huyu jamaa bwana shida anajitakiaga mwenyewe, leo kaomba msamaha, akirudi huku TZ anaendeleza majanga yake, huyu hawezi kubadilika, fuska ni fuska tu. Lakini Mariamu Mkayanda amesema da kweli, da hatari kweli kweli. Lakini Janet amesema wapi Zari. Lakini Neema Kafula amesema na wasiachane kabisa. Lakini comments nyingine ambayo naiona ni ya Namwaya Wada amesema hilo lizari acha likomeshwe, linajifanya linajua kila kitu. Lakini Masimbi Tizi amesema hawa milele hawawezi kuachana. Shirog ameandika hahaha da I give up on this two now. Lakini Mwantum amesema mjinga kabisa. Lakini comments nyingine ambayo naiona ni ya Laurasha Johnson amesema yani Chibu hawezagi kukaa na Hamisa hivyo hata kwa bahati mbaya. Da kweli maisha haya bwana, Misa anafichwa kama fuko la kinyesi. Lakini Sheilavu amesema da, si mlisema Chibu karudiana na Zari, leo tena mnabadilika. Inasema Chibu na Wema wako kwenye mahaba, sio vizuri wakati hao mtu na rafiki yake na bosi wake pia, kwa hiyo watu wasikae pamoja, imekuwa shida. Nilma amesema na wewe si uende ukapate hiyo dawa. Amewambia wale wote ambao walikuwa wanasema kwamba inaonekana kama Diamond na Wema wako karibu tena kwa ajili ya kuwa kwenye mapenzi zaidi. Hebu kwa upande wako tupe comment yako kwenye kile ambacho unakiona kwenye clip hiyo. Unafikiri mapenzi ya Diamond pamoja na Wema Sepetu yamerejea au ni urafiki kama ambavyo alisema kwamba sasa hizo wamebaki kuwa marafiki tu? Dondosha comment yako alafu tutaisoma kuweza kujua kile ambacho unafikiria.
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.